Kwangu hiyo mada imenigusa.
Mhm.
Naona utabiri wangu wa hewa, mvua ni chache, maji yatakuja madogo.
Mm.
Huu ni mjadala katika kipindi cha
Mhm.
Kati ya utabiri wangu wa hewa,
Nyakati za Mabadiliko, tukiangazia jinsi jamii
Mm.
sababu kuna huku ngurumo kuna mara mbili,
inaweza kupokea taarifa za hali ya hewa na kukabiliana na mabadiliko ya
Mm.
kuna right
hali ya anga.
Mhm.
hapo mali mbili, right
Mm.
Ikiwa leo hii ya tarehe
ngurumo
Mm.
13 Februari, ulimwengu
hapa ni nzuri.
Mm.
Left.
unaadhimisha siku ya redio duniani iliyoanzishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, UNESCO. Siku hii huadhimishwa kote ulimwenguni ili kuhifadhi umuhimu wa redio, kwani ndiyo chanzo cha zamani na kinachoaminika zaidi kwa habari, burudani pamoja na elimu. Kila mwaka shughuli mbalimbali huratibiwa na UNESCO katika ngazi za kimataifa ili kuleta pamoja vituo mbalimbali vya redio, ikiwa kauli mbiu ya mwaka huu ni redio na mabadiliko ya tabia nchi. Karibu kwa makala ya umuhimu wa redio katika nyakati za mabadiliko. Langu jina Kula Nzomo.
Taarifa za mabadiliko ya anga huwa nazipata pia kituo cha Vox Radio. Habari zenyewe anga zinasema kutakuwa na kiangazi na kunaweza kuwa na.
Kama hiyo mambo na mvua, kama pengine mvua itakuja kunyesha, tukishaelezwa tayari kwenye masimu ama maredio, kama mahali pengine ni mambo na kama nyumba inataka kuvuja, unaanza kuitengeza polepole kiasi yao mafuriko yafika, kiasi yao maji nani hiyo mvua inyeshe. Na kama ni mambo na ukame sasa, ukiingia pia sasa tutaenda na vile hali venye inaenda, kama ni vibarua, kama ni nini, kujituma mwenyewe, kazi zako za mikono, hivyo ndo tunavyojipanga sisi.
Kuanzishwa kwa kituo hiki yapata miaka 8 sasa, na ikiwa na zaidi ya wasikilizaji 500,000 katika kaunti ya Tana River na sehemu chache ya kaunti ya Kilifi, Lamu pamoja na Garissa. Kufunguliwa kwa kituo kuliendeshwa na hitaji la kuleta amani, kuangazia masuala yanayowakumba jamii, haswa mambo yanayochipuka kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Studioni niko na mkurugenzi wa kituo cha Vox Radio Bwana Ferdinand Muthui akituelezea juhudi za Vox Radio katika kuhamasisha jamii kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Naam, karibu Bwana Muthui. Redio imewezaje kusaidia jamii kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga?
Naam, redio imekuwa nguzo muhimu kwa kuwapa wakaazi ama kumpa mwananchi habari kuhusu utabiri wa hali ya anga, habari ambazo yule mwananchi ataweza kuzitumia kujipanga. Utabiri wa hali ya anga mara nyingi unatusaidia kujipanga, tujue kama mimi ni mkulima, kilimo changu kitakuwa vipi, kama mkulima wa mifugo aweze kujipanga iwapo kuna kiangazi ama mvua itakuwa kwa kiwango gani, aweze kujipanga ili kuendeleza biashara zake ama kujiendeleza, ile kwa ujumla tunaita maendeleo katika jamii. Redio ina mifumo, baadhi ya mifumo ambayo hutumia, inaweza tumia vipindi ambavyo vinaelimisha jamii, vile vile inaweza kuwa ni mahojiano na wale wataalamu ambao wanashughulika na masuala ya hali ya anga, na vile vile inaweza andaa feature stories ambao ile taarifa imeandaliwa kwa kulenga tu masuala yanayoambatana na utabiri wa hali ya anga, maana ya mabadiliko ya tabia nchi na jinsi ya kujipanga wakati huu kuna mabadiliko ya hali ya anga.
Pengine je, kama kituo inakumbana na changamoto zipi katika kufanikisha juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Kama kituo cha redio, nikitumia mfano wa kituo hiki cha Vox Radio, utapata ukitaka kumfikia yule mkaazi pale mashinani vyema, itahitaji uweze kumjumuisha, ujumuishe pia mashirika yanayohusika kama ni idara ya utabiri wa hali ya anga, yani wale wataalam, umuhusishe pia yule mwananchi ambaye ndiye end user wa habari hizi ambazo tunapeana. Kwa hivyo hiyo inahitaji kutoka pale nje, kukutana na wao, kukaa kwa pamoja na kuweza kuandaa habari ambazo zitakuwa za manufaa kwao. Si mimi kama mwanahabari ama kama kituo kuketi na kuandaa taarifa kivyangu. Kwa hivyo pale kutakuwa na funding itakuwa ikihitajika. Wakati mwingine unapata hata ukipata hawa watabiri wa hali ya anga, wao ni wanasayansi. Ile lugha wanayotumia ni sayansi. Mwanahabari si mwanasayansi. Kwa hivyo vituo vya habari vinahitaji ama wanahabari wanahitaji ile elimu kuelewa baadhi ya lugha hii ambayo inatumiwa na wanasayansi ili waweze kuileta kwa lugha ambaye yule mkulima pale mashinani anaweza elewa.
Siku hii ya leo, kama kituo kinasherehekea kwa namna gani ama kwa njia zipi?
Kama kituo tunatembelea eneo moja ambayo tutakutana na wakaazi Katika harakati ya kuwaelimisha, lakini ile shughuli inakuwa ni kujumuika na wao kwa mchezo wa soka, kuweza kujumuika pamoja. Lakini licha ya ile hafla ya mchezo, si kulenga tu ile mchezo, ile ni kuwa na kikao cha pamoja ama kusanyiko ambalo tutatumia fursa hiyo kuzidi kutangamana na wao mashinani na kuwaeleza zaidi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na ni kwa nini redio leo inasherekea siku ya redio, lakini imeunganisha kauli mbiu imekuwa redio na mabadiliko ya tabia nchi.
Vox Radio kupitia masafa ya 95.0 Sauti Yangu, kituo nambari 1, kimepaza sauti za jamii katika kila kona ya kaunti ya Tana River na kuhakikisha jamii inapokea taarifa za utabiri wa hali ya hewa na kutafuta njia mbadala za kukabiliana na majanga yanayokumba jamii. Makala haya yameletwa kwako na kutayarishwa nami Kula Nzomo.
Vox Radio,